Kaimu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiye mwenyeji wetu, ndugu mwenyekiti wa kikosi kazi cha Ngome, katibu wa Ngome kwa maana kikosi kazi, ndugu viongozi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe halmashauri kuu, viongozi wa majimbo na matawi wa Ngome, ndugu wanachama, ndugu waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. La kwanza, naomba nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila ya uzima na tukaweza kukutana hapa kwa ajili ya hafla hii muhimu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru na walioandaa shughuli hii kwa kunishirikisha na mimi kwa namna hii ya kipekee, maana vinginevyo nisingepata bahati leo ya kupewa zawadi na mama zangu. Na kama nilivyowaambia, wazee wetu sisi walitufundisha kwamba zawadi ukipewa na mama ni sawa sana na kitu ulichopewa na mfalme. Kwa hivyo inakuwa ni zawadi kubwa, zawadi adhimu. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo, lakini nashukuru na pia kwa kunipa fursa hii ya kuweza kukutana na dada zangu, ndugu zangu, mama zangu katika namna hii ya kipekee. La pili, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa maandalizi haya. Waswahili wanasema ukiona vyaelea, ukiona vyaelea. Naam. Sasa na huu ndio mwendo mpya ambao tunataka kwa chama chetu. Na kama ilivyo kawaida, akina mama mmetuonesha njia ya kwamba kuna ubunifu wa mambo haya, lakini na kuna usimamizi na utekelezaji na ufanikishaji. Kwa hivyo nyinyi ni kama mmeweka, tunasema viwango, kwamba mambo tuende nayo kisasa, lakini tuje na ubunifu na tuwe na usimamizi madhubuti ili mambo yetu yaweze kufanikiwa. Kwa hivyo kwa hili nawapongeza kwa dhati kabisa. Lakini baada ya pongezi ni lile la kutusaidia pia kwenye chama. Tunajijua sote kwa hali yetu tulivyo sasa hivi kwamba baada ya yote yaliyotokea, baada ya mapito yote tuliyopita, tunahitaji kusimama na kusimama imara ili tusonge mbele, na tusonge mbele tukiwa imara. Na mtaji mkubwa wa chama chetu, niseme na wa chama chochote, ni wanachama wake. Lakini katika hao wanachama, basi mtaji mkubwa ni wanawake. Na katika harakati hizi ndio naanza sasa kuona maneno ya bwana mmoja kaandika kitabu chake kinaitwa 2030. Katika kitabu kile, katika mambo aliyoyatabiri yatatokea 2030 ni kwamba dunia itaongozwa na wanawake. Na ndio katika utabiri aliyofanya, na ana sababu, ana hoja. Na ukiona haya basi yatoshe kutushajiisha na kututanabahisha kwamba nini nguvu ya akina mama. Sasa na nyinyi viongozi kuweza kuikusanya pamoja nguvu hii na ikaweza kuzalisha kitu cha maana kama hii, Ni lazima tuwapongeze kwa uoni wenu, lakini na kwa umahiri wenu katika uongozi. Niwaombe wanawake wote na viongozi wote tulione hili na tulisimamie kwamba ndiyo hatima na ndiyo mwelekeo wa chama chetu. Lakini na jambo jingine, mtaji mwingine wa chama ni nyenzo za kufanyia kazi. Mapito tuliyopita bahati mbaya yametufanya mazingira yetu ya kufanya kazi yamekuwa magumu sana. Lakini kazi lazima ziendelee kufanywa, lazima zitekelezwe, lazima chama kijengwe, lazima programu za chama ziendelee, lazima vikao vya kikatiba viendelee, kwa sababu ndio kujenga taasisi. Chama ni taasisi. Tusikubali kufika pahala chama kikawa jumuiya. Chama ni kikubwa zaidi ya jumuiya. Chama ni taasisi, na kama taasisi maana yake ina misingi yake, na tudumishe utaasisi, na moja ni hili. Kwa hivyo mimi niwapongeze kwa dhati kwa hili na niwatakie mafanikio katika kulisimamia hili. Tumeanza leo katika uzinduzi, basi tulisimamie lienee Tanzania nzima, na hii iwe kama ni tochi pale ambapo hatujafika tufike, na pale ambapo tumelegalega basi tuimarike. Kwa hivyo tulitumie hili kama ni injini ya kuweza kusonga mbele. Na mimi katika hili niwatakie mafanikio, niwaambie kwamba tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana. Na mimi tokea mwanzo nilipoambiwa kwamba tuna mpango huu, ndio maana nimekuwa pamoja na nyinyi. Lakini niwaambie kwamba tutaendelea kuwa pamoja katika hili, kwa sababu najua manufaa yake kwa chama chetu, na nitamshajiisha kila nitakayeweza kumshajiisha ili aungane na sisi katika hili. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba kila mmoja kwa nafasi yake, basi hili tulisimamie kwa umakini. Na mimi katika pia kuonesha kwamba niko pamoja na nyinyi katika hili, na mmenionyesha kwa vitendo, maanake ilikoti ni alama. Ndio maana tunaambiwa kwamba tupeane zawadi ili tupate kupendana. Sasa ndio msemo tuliopewa na wazee wetu. Kwa hivyo mmenipa zawadi, ni dalili ya mapenzi, na mimi nataka niwape zawadi kwa mnasaba wa jambo hili. Mimi naomba niwanunulie akina mama, wazee wetu, akina mama wa chama chetu, kadi za shilingi milioni 2. Na mimi niseme kwamba baada ya hayo kwamba nitajitahidi kadri inavyowezekana basi tupate watu wa kuwasaidia akina mama zetu ambao ni wazee, ili tuendelee kuwa nao, waone ni sehemu ya safari hii kwa kadri hali itakavyoruhusu. Ningependa nizungumze mengi, maana kuna raha kuzungumza mbele ya mama. Maana ukitaka kudeka utadeka, ukitaka kulia utalia. Na utu uzima huu ukilia mbele ya mama bado utakuwa umelia kama mtoto tu. Kuna raha zake. Lakini kwa bahati mbaya tuna jambo letu jingine ambalo ni muhimu kwa sote, inabidi tuliwahi. Kwa baada ya kusema hayo, labda nitamuomba Mama atawakabidhi hizo za kununulia kadi. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie mkutano huu, niwatakie shughuli hii iwe ya mafanikio na muendelee nayo, na iwe ni chachu ya kuwa na shughuli kama hizi katika sehemu nyingine. Asanteni sana. ACT Wazalendo.
Taifa Kwanza leo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.